Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amewataka wakandarasi waliopewa Tenda ya kutekeleza mradi kabambe wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili kuhakikisha wanakamilisha kazi hiyo ndani ya muda wa miezi 18 na kwamba hawatovumiliwa wakandarasi ambao kazi zao hazitakamilika ndani ya muda huo. Waziri Kalemani ameyasema hayo wilayani Longido mkoani Arusha wakati akizindua mradi huo usambazaji wa umeme vijijini ambao unatekelezwa nchi nzima na kwa mkoa wa Arusha unadaiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 47.
Mradi wa kusambaza umeme kwa nchi nzima hapa Kiserian ili vijiji vyote vya Longido vilivyobaki ambavyo havijapata umeme navyo vianze kupelekewa umeme kuanzia leo. Kuanzia leo ndani ya miezi 18. Kuanzia leo ndani ya miezi 18. Hii ndio salamu niliyoileta hapa. Lakini sijaleta salamu tu, nimekuja na kuwatambulisha wakandarasi wa kwanza kujenga. Si maneno maneno tu. Unasema halafu unaondoka. Maana unatuuliza unatuachachaje na waachia wakandarasi hawa. Na waachia wakandarasi. Mradi huu ni mkubwa. Ameeleza mtendaji mkuu wa wakala wa umeme vijijini kwamba tuna vijiji vingi nchi yetu 12,268, na hadi sasa tumeshapeleka umeme kwenye vijiji 10,400, bado vijiji takriban 1,600. Kazi kubwa imefanyika. Naomba tuipongeze sana serikali yetu chini ya serikali. Kama kuna meneja bado hajaunganishia umeme wateja wake zaidi ya mwezi mzima, tuliwaondoa mwezi uliopita. Sasa wananzengo walibakia. Sasa nipate maelezo mawili tu, mnawawashia umeme lini? Wewe wa wilaya lini? Achukua maiki lini? Alafu wale wako hizi siku 5.
Hilo mkuu waziri, hilo mkuu nimelichukua, watawashiwa ndani ya siku 3.
Rudia.
Hilo mkuu nimelichukua, watawashiwa ndani ya siku 3.
Haya, mpigie makofi. Mama haya. Amesema mwenyewe. Lakini ili usalimike ndugu yangu, wote tupe siku 7. Utaweza. Siku 7, hata hawezi siku 7. Anaweza kawa anasema kwa woga tu hapo. Siku 7 hakikisha wateja wote wanaunganisha umeme. Haya, Mheshimiwa Mbunge asipounganishwa nipe taarifa. Maana anaweza akasema siku 3, siku 3 kweli mzee hapa unaweza. Lakini hoja ya msingi hapa tunataka wakandarasi wote. Na hili ni agizo la mameneja wote. Mameneja wote nchi nzima wahakikisha wanaunganisha umeme wateja waliolipia. Mwezi uliopita nilitoa miezi miwili kwa mameneja ambao walikuwa bado hawajaunganisha umeme wakamilisha kuunganisha umeme. Kwa ni matumaini yangu leo tuna siku ya 20 toka nimetoa maelekezo. Kwa hiyo kila meneja wa wilaya, wa mkoa, wa kanda azingatie maelekezo yaliyotoa mwezi uliopita kwamba wateja wote waliolipia waunganishiwe umeme ndani ya miezi miwili. Sasa sio hapa, tuna meneja wote. Kwa hiyo itafsirike, haya ni maagizo ya nchi nzima kwa mameneja wote wa TANESCO.
Lakini leo uko katika wilaya ya Longido ili vile vile kuweza kuadhimisha shughuli hiyo ya uzinduzi wa mradi wa REA. Labda niseme tu ni kwamba serikali kupitia wakala wa nishati vijijini imeendelea kutekeleza hii miradi ya umeme vijijini ili kuhakikisha kwamba nishati ya umeme vijijini inapatikana. Toka tumeanza mpaka hivi sasa ni takriban miaka 10 na kiasi kikubwa sana cha fedha cha kutoka serikalini kimeweza kutumika. Hivi sasa tunavyoongea ni zaidi ya shilingi trilioni 3 zimetumika katika kupeleka umeme vijijini. Na mafanikio yake yameonekana, Mheshimiwa Waziri, kwamba mpaka hivi sasa zaidi ya 84% ya vijiji vyote Tanzania bara tayari vimeshapatiwa umeme.
Tanzania bara na vijiji 12,268, na tunavyoongea sasa hivi zaidi ya vijiji 10,400 vimeshapatiwa huduma ya nishati ya umeme. Tumebakiza vijiji vichache sana, chini ya vijiji 2,000 ndivyo hivyo ambavyo havina umeme, na tayari vijiji hivyo vimeshaingizwa kwenye mpango wa kupatiwa umeme, na tunavyosema ifikapo Julai 2022 vijiji vyote 12,268 vitakuwa vimepatiwa umeme, vikiwemo vijiji vya mkoa wa Arusha na Longido, kikiwemo kijiji hiki cha Engrikat.